Ambayo haikuwa na mapungufu ya kisheria ilikuwa ni fomu moja, na fomu hii ilikuwa ya ndugu John Danielson Pallangyo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Fomu hii ilirudishwa na haikuwa na mapungufu yoyote ya kisheria, hivyo alitimiza vigezo vya kuteuliwa kuwa mgombea pekee katika jimbo la Arumeru Mashariki. Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 44 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343, ninamtangaza ndugu John Danielson Pallangyo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kuwa amepita bila kupingwa katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Jumla ya fomu 11 zilitolewa kwa wagombea, na matokeo baada ya uchambuzi wa hizi fomu ni kama ifuatavyo. Wagombea watatu hawakuteuliwa kwa sababu hawakurudisha fomu. Wagombea hao ni Antonia M. Ndosi wa chama cha DP, George Nashoni Nambalia wa CUF, Msifuni Godfrey Mwanga TLP. Fomu za wagombea saba zilirudishwa. Hata hivyo, zilionekana kuwa na mapungufu ya kisheria kama ifuatavyo. Mgombea ndugu Shafii Mohamed Kitundu wa chama cha SAU hakuteuliwa kutokana na kwamba hakudhaminiwa na wapiga kura 25 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura jimbo la Arumeru Mashariki, hivyo kushindwa kukidhi matakwa ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343 na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha pili D cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343. Pia mgombea huyu hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343. Mgombea wa pili ambaye naye alirudisha fomu lakini fomu zake zilikuwa na mapungufu ya kisheria ni Tilusubia Joseph Ruitakubi wa UPDP. Huyu mapungufu la kwanza lilikuwa ni kutokuwasilisha picha kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 4b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge, vile vile na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge. Pia hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge. Mgombea wa tatu ambaye naye alirejesha fomu lakini fomu zilikuwa zina mapungufu ni Juma Muhamedi Mtajera. Huyu anatoka chama cha African Democratic Alliance ADA Tadea. Sababu za kutoteuliwa ni kwamba hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha Kanuni za Uchaguzi wa rais na wabunge. Mgombea wa nne ambaye naye alirejesha fomu lakini ilikuwa na mapungufu ya kisheria ni Mgina Ibrahim Mustafa, anatoka chama cha AAFP. Sababu za kutokuteuliwa, moja ni hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza na pia kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Pia kulikuwa na sababu ya pili kwamba kuwasilisha tamko la kisheria aliloapa na kusainiwa mbele ya hakimu kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 4A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343. Mgombea wa tano anaitwa Rashidi Galalia Mkama wa NRA. Huyu naye alirudisha fomu lakini hakuteuliwa kwa sababu hakuwasilisha tamko la kisheria aliloapa na kusainiwa mbele ya hakimu kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza a kifungu kidogo huyu mgombea kama nilivyosema kwamba hakuwasilisha tamko la kisheria linalotakiwa kuapwa na kusainiwa mbele ya hakimu kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 4A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge. Pia naye hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Mgombea wa sita anaitwa Cosmas Franki Kavishe, naye alirejesha fomu lakini fomu ilikuwa ina mapungufu. Pungufu la kwanza ni kama nilivyoeleza kwa wagombea wengine, ni tamko la kisheria ambalo lilitakiwa aape na kusaini mbele ya hakimu. Na sababu ya pili naye ni dhamana ya shilingi 50,000 kama nilivyoeleza kupitia kifungu hicho cha 38A kifungu kidogo cha kwanza na vile vile kile kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Mgombea wa saba ambaye naye alirejesha fomu lakini ilikuwa na kasoro, kwa hiyo hakuweza kuteuliwa, anaitwa Simon Paulo Ngilisho wa Chama cha Demokrasia Makini. Huyo hakuteuliwa kutokana na kutodhaminiwa na wagombea 25 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura la jimbo la Arumeru Mashariki na hivyo kushindwa kukidhi matakwa ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343.